Basi ndio umefika wakati wetu wa kuweza kuendeleza mdahalo wetu. Nilikuwa natafuta rafa ya kijana mmoja hapa. Nakumbuka tu akisema anaitwa Musa, lakini alikuwa anasema ya kwamba hata samaki anapovuliwa majini hurushiwa ndoana.
Nimeiona ndoano.
Ndoana na chombo kizuri, akishanaswa tu akitoka huku nje ndio atakuja kuelewa kama maharagwe ni mboga.
Maanake auliza nini humtokea samaki huyu
Nini humtokea? Sasa ni kama ambaye yasema ya kwamba kila mtu kwanza lazima afiche ule ubaya wake kwanza, afiche kucha zake mwanzo, ndio sasa baadaye baadaye azitoe.
kucha zake.
Lakini naona kwamba tukiwa tutaendelea kufanya hivyo, basi inaonekana ndoa nyingi hazitakuwa na za ukweli, wala mahusiano mengi hataweza kuendelea. Au sijui unaje?
Na tukiweka wazi pia wengine wetu tutaolewa, lazima
Ehe, haya.
Lakini nyinyi kama wanawake mwafahamu liseme hili.
tufiche.
Maanake watu wasema wanawake wapenda kudanganywa. Mwanamke ukimwambia ukweli waona oh, kumbe ni hivi, yani wapata ule uhalisia wa kuondokea. Sasa mpaka upige pige mavunga mle ndani kidogo ndo umpate. Sasa sijui kama kweli huwa mpaka mdanganywe ndo mkubali. Mko watatu hapa, mama na nyinyi. Huwa mpaka mtilio uongo ndio mkubali.
Naambe uniambie kwamba una gari aina Lexus na nyumba ghorofa 3
Atakwambia sasa namaliza degree, mwaka ujao naanza masters. Atakwambia vitu vingi tu, mshahara wangu ni 400,000.
Kwa hivyo kulingana na
Usema
naingia mzima mzima.
vile unavyosema Mkala, unavyosema kwa Mkala ni kwamba sababu ya wanaume kudanganya asilimia kubwa kabisa ni kwamba sisi wanawake tunataka kudanganywa.
kwa sababu ataka kupate.
Hatutaki.
Yaani yahofia, maana unajua nikisema ukweli kwetu nyumba ya makuti, kwetu nyumba paa la nyasi.
Kwa hivyo chanzo ni wanawake.
Huyu mwanamke ataona huko kwapikwa na kuni huko. Na hapa kwetu tutapika na gasi. Siendi. Sasa kuna wanawake wengine, mi kuna mwanamke nishamuona ameolewa na akamuuliza mumewe sasa alinieleza baadaye, akamfinya akamuuliza una uhakika hapa nkwenu wewe? Maana yake alikuwa hajawahi kukukanyaga. Unaona? Akasema hapa una uhakika nkwenu? Anambia ndio kwetu hapa. Maana akiangalia tofauti kwao kuna hadhi, hapa anaona wako chini kabisa. Sasa si unaona? Sasa ndio hivyo, mwanamume atia uongo akupate. Sasa afadhali uwe wasisitizo waambie ukweli. Mwambie usinifiche bwana, niambie ukweli tu, uwezo wako, nafasi yako, kwenu nkuone, watu wenu waone, ndio ukirudi nyumbani uketi useme yule mamake ana kadomodomo, yule dada yake mwingine kambe hanipendi. Kwa hivyo uamue mapema kulingana na vile ulivyoona, kuliko mbona ndugu zangu wazuri, hata usiwe na wasiwasi nao, mamangu mzuri.
Mimi Msafwari wasema
Nasema kwamba kuna mmoja msichana aliyekuwa amemwambia, hakumwambia yule kijana kama ana watoto nyumbani. Sasa basi pale watu walipotoka na kwenda kuweka mahari, wakifika pale kukaja watoto vinamkimbilia yule bibi harusi atakayekuwa, lakini yule kijana kabisa hakuambiwa. Basi kijana akatoa mahari, aliporudi ndio akaambiwa wale watoto wawili waliokuwa ya pale kwa huyu msichana basi ni watoto wake. Basi yule kijana alisema afadhali kama yule msichana angeniambia tu kwamba ana watoto. Sasa mimi nimekwenda kuweka mahari bila kujua, yani sikutazamia kama naenda kuoa mama. Mimi nilikuwa nataka nioe msichana, lakini mimi limenivunja moyo hilo jambo, hata kama nivyo, kama ni hiyo ndoa ifanye nini, ivunjike, sitafunga tena. Na nataka kukwambia kijana alisikia ule uchungu kwamba alisema kwamba afadhali nivunje, lakini kuliko kudanganywa kama hivyo. So kwa upande wa wanawake, wanawake wengi huwa wanadanganya, yani anadanganya mwanamume kama kutoka kukosa kumwambia ukweli wako uko namna gani. Lakini kwa kweli ukweli wa mambo ni afadhali mtu kusema, kumwambia mwenzako kama mimi niko na mtoto, kama ni mmoja, kama ni wawili. Lakini huyu alikuwa na wawili na kabisa yule kijana hakufanya nini, hakujua. Kwa hivyo kwa upande wa mambo ya nini hino ya urafiki, kuna udanganyifu mwingi sana ambao wasichana wanaendelea nao wakati mwingine, na si mzuri. Na hatutasema kama ni wasichana peke yao, wanaume nao kuna wale ambao wameoa, wako na watoto, aliachana na bibi ako na watoto wanne, hasemi, ananyamaza hivyo hivyo. Na wasichana wengi wamekuwa wakidanganywa sana. Kwanza mtoto amwambia mimi ni mchungaji, akishasikia hivyo basi akili kabisa inasema kwamba huyu yuko sawa. Na kumbe hata huyo mtu anayesema hivyo ni mtu ambaye yuko na mke wake na watoto. Kwa hivyo ni vyema mtu akaweza kufanya uchunguzi akajua mwenzake yuko namna gani, badala ya kusema kwamba mi naenda hivi hivi.
Hata uchunguzi Bi Msafwari hauna haja.
Haufai.
Ni muhimu tu wewe useme ukweli tu. Unajua haya mambo yanaanzia na mambo ya Sunday best. Sijui kama umeelewa Sunday best.
Sunday best ile
Sunday best ni mtu kila siku amuona na matambara, lakini siku ya kwenda kanisani ana nguo yake special yuang'ara.
amevaa best.
Mbona ukimwona kanisani macho yako yakwambia tofauti, lakini nyumbani jitu chafu, haliogi, lanuka.
Lakini nyumbani
Alafu Ijumaa pia ajua ndo swala ya Ijumaa, na kanzu yake vizuri ameipiga pasi yapendeza, Ijumaa ndo anaidunga hiyo. Lakini mtaani watu wakimuona siku hizi zingine za kawaida yuko vibaya. Wasichana hawa tushaona sisi tulisoma high school, labda Kwale High tunatoka skuli tunakwenda Matuga Girls. Ukifika Matuga wasichana wote wapendeza, wampiga pasi. Washindani wasichana kila siku wako hivi.
Hao waume kule mtu anakuambia mkala nipatie uniform yako. Angalau nende tuenda Matuga bana na soiona hii yangu. Yuang'ara na uniform mpya. Akienda akimuona kule afikiria ni jitoto la kutoka Nyali la kutoka Runda. Kumbe ana chochote. Ona. Sasa ni lazima tuanze haya mazingira ya kuanzia huko watoto wa skuli huko. Sema ukweli.
Sasa
Kama wewe mchochole
Sasa huu ukweli basi.
labda tuseme kwamba basi si vyema kumpenda msichana ukimwona harusini ama kanisani.
kabisa, chaguo bovu hilo.
Umuone wapi akiwa nyumbani?
Sasa takana umwone wapi mkali?
Mtaani tu ukimwona enda dukani, hapo ndio utamuona yule wa kikweli kweli.
Wewe wasema umuone akiwa yuenda dukani, maanake mtakuwa mwaishi mtaa mmoja. Sema mmoja yuaishi kama tuseme yuko Kisumu mjini, mwingine yuko Kisumu mashambani.
Mshtukize.
Atamuona vipi? Atamuona wakati gani?
Mshtukize, mshtukize. Kwani sasa nyingine kuna masurprise na vile wanawake nasikia mapenda sana masurprise. Ndio. Kwa hiyo zingine upiga surprise, waambia bwana ndo niko hapa sasa.
Watu wapenda surprise za zawadi, lakini si za kushtukiza.
Hata pia hakukuona, inaweza kuwa mtoto wa kike hajakuona mwaka mzima, miezi mitatu mingi, inaweza kuwa ashaanza kuambiwa na maneno na mtu mwingine, ameanza kufikiria nikubali huku ama itakuwaje. Unajua kama juzi nimeona kisa. Mwanamume, Mungu anisamehe, lakini sura yake haipendezi. Unaona? Ana sura moja yani ya kuwa ukimwangalia anka muhuni muhuni yani.
Ngumu.
Alafu mtoto wa kike mwenyewe yuapendeza. Sasa huyu mwanamume anahisi kuwa yani labda huyu mwanamke, nafikiria anaona yule mwanamke pia ananiona hivi nilivyo. Maana mwenyewe si yajijua. Sasa anapiga ulevi sana na anapenda kumtolea ukali yule mtoto wa kike, lakini yote amezunguka na kuwa hajiamini sasa. Maana kila akijiangalia huu uzuri wake huyu, akionana na handsome handsome wa kikweli si atakwenda huyu. Sasa anakuwa insecure kiasi ya kuwa kila sana ni mkali, lakini hajui kama ni mkali. Lakini kwa sababu hiyo tu, unaona? Kwa sababu hiyo tu. Lakini yule yafaa tu amwambie hivi nilivyo, napendeza sipendezi, wanipenda hivi nilivyo, akimhakikishia kuwa nakupenda hivyo ulivyo. Kweli wengine wasema upendeze, lakini kwangu apendeza. Atabadilika tabia yule. Lakini kama humtolei yale matamshi ya kumpa hali ya kuwa ajiamini kwamba ni mzuri, basi itakuwa balaa. Maana katika mahusiano ya leo hatuambiani wala kukumbushana na kupenda. Lulu, uko kazini, natoa mfano tu Lulu, si wewe. Ushatumia ujumbe na usisahau ile nyama. Ushaelewa? Na wewe bwana usisahau kuleta mkate. Lakini kuku mwisho malizia na kibwagizo na kumisi na kupenda. Unajua hili neno na kupenda na kumisi halitumiki tena baada ya girlfriend boyfriend. Sasa ni hakuna, lete, uko wapi, utarudi saa ngapi, jamu gani?
Watu badilika.
Basi ndio maneno hayo ambayo yanakwenda katika zile jumbe.
Huko kwa kubadilika, Bi Msafwari, naarifiwa kwamba kuna sana sana wanawake wakati tunapo date unapata mwanamke msafi nadhifu kabisa, lakini tushaolewa tushazaa, unapata mwanamke anajiremba wakati wa harusi tu ndio unamuona ule mwanamke ambaye ulimuoa.
Uko smart Amependeza.
Ehe.
Kwa kweli hilo ni jambo lingine la kushangaza sana, manake wakati mwingi hata mimi wale wanakuja kwa ushauri utasikia wanaume akiniambia, mami, basi mkienda pale zingatieni sana habari ya usafi. Alafu na kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba kuna wanaume wengine ule uchafu wa wanawake, mwanamume hakuambii mwanamke kama uchafu wako nini, hasa upande wa nywele wanawake. Utakuta kwamba mwanamke nywele zimekaa siku nyingi hajaziosha mkala.
Ajipiga piga hivi.
Ehe, alafu na wewe uko naye kitandani kwa mfano. Sasa unasikia zile nywele zanuka jasho. Lakini ile kumwambia mke wangu ajua ni hivi. Sasa badala ya kumwambia about time wageuka. Sasa utakuta kwamba wanawake hawaambiwi. Alafu na kuna wamama kwa mfano hao housewives wako manyumbani. Mtu atamka asubuhi nguo ile aliyoamkia naye ndio ile ashinde naye, afue, atoke, arudi. Tunazungumzia dera. Sasa huyu bwana vile vile alivyotoka akimwacha akienda kazini yuko vile vile. Mama amesilisha mtoto mauji, amejipakapaka mauji kila mahali. Na mtoto labda hakufungwa vizuri, mikojo pia mama. Bwana akitoka kazini akiingia akikuta mama yuko kama vile, basi yule baba huingia kidogo akakwambia anatoa miguu. Wataita huwa nasikia wakisema nafsiria mau. Akishatoka hivi huyu bwana humoni tena. Kwa hivyo tuwe kama vile zile sinema za Kihindi, wakuta kwamba wanawake kila wakati wamefanya nini? Wamejitengeza, ili ukijua kwamba basi mume wangu uko karibu kuingia, nenda uoge, peka kidogo kwa mbali, si yale ya kuleta nyuki. Bwana akiingia avutiwe na wewe, hata kama ni kitu tunachompelekea kwenda kula, ikiwa mwenyewe uko smart, yule bwana atafanya nini? Atapendezewa. Lakini kama hizi nguo azishona,
Sasa Bi Msafwari aweza kukwambia huyo mume antoa hizo za kuwa mpendeze.
hata kama hakutoa, basi mimi nina zangu kama tatu, basi afadhali ufue ubadilishe mwenyewe, uonekane umeng'ara.
Kaukankuvae.
Maanake kile tumekuja kugundua ni kwamba kuna maharufu mengine ambayo mtu anapoingia ndani ya nyumba, akiingia akiyapata hakuambii, Anakuondokea pole pole. Na ndio maana tunakumbusha kina mama wale ambao kwa mfano bado hujapata. Mimi nishawahi kuona msichana amekuja amezaa watoto wawili mpaka nikamuuliza nani wewe? Asema yeye ni mimi. Sasa nina shida gani na nishajishindia? Yaani mtu akishajishindia sasa anaachilia.
Achana tu.
Nataka kuambia wale kama umeshajishindia umeachilia, na hasa kama umepata mtoto, lazima ukazane, ukazane tena ukazane sana. Maanake usipokazana ndio hapo utakuta baba akiingia ndani ya nyumba unamkuta baba anaanza kugeuza mawazo. Na hivi vitanda navyo, kama kwa mfano ile shiti imemwagikiwa na ile maziwa ya matiti, si uache ile shiti pale, toa shiti ufue. Huyu baba akija anaweza kuketi kwenye kitanda akasikia ajipumzishe. Lakini kama utakuja kuwa kama mavazi yako yenyewe hayaeleweki, kitanda chako hakieleweki, jiko ndilo hilo. Nishapiga hodi mimi mahali nimeenda kusalimia, ngakuta kile ile chekecheke, kuna uteo, alafu ile kichungi cha kuchunga unga kiko juu ya kiti, kimewekwa juu ya sofa set. Sasa mimi nilipopiga hodi nikaingia nikatoa ule uteo tu kama tunasongeza. Mama yangu pale nilipokwenda sufuria nilihesabu 11 zilizosonga sima.
11 na makoko yake na maji.
11 nilicount. Nakwambia, na makoko yake na maji. Sasa nikafikiria sasa huyu mwanamke huyu akizimaliza kwenye kabati ndio achukua moja moja akifanya nini? Akipika ndio kuta
Yafanya biashara
Hapana, ile sufuria ikipika ikisonga sima kama ni asubuhi ilisonga ya bwagwa pale. Sasa si mimi nilikuwa naondoa uteo na upeleka, si ndio nakuta haya masufuria. Na mzee, jamani, mama ke fulani, hivi haya masufuria ni vipi? Ah, mimi hutumia hivyo zikiisha. Hata nguo pia huwa naeka hivyo hivyo. Kuna wanawake huweka nguo kwenye maji, mkala mimi usiamini. Nguo zikamaliza siku tatu mpaka wasikia harufu ya uvundo, nguo ziko ndani ya maji. Basi nikakuambia kina mama mnaonisikiza, vitu vingine kama hivyo vyachangia baba kukimbia. Maanake kama nyumba itakuwa toa uvundo wa nguo ziko ndani ya karai umezieka, wakati mwingine unakuta shati ya mkala iko pale inchanganywa na nepi za mtoto. Sasa vitu vingine kama vile haviendi.
na nje mrembo,
Sasa kitu cha kufanya ni ile kwamba ukiwa ndani ya nyumba jielewe, naelewa kwamba jambo la kwanza jiko safi, choo kisafi, kitanda chako kiko sawa, ukiamka unamka nacho, waamka na madirisha wafungua, kila kitu hakikisha viko sawa.
Lakini huu feki Bi Msafwari, kaa tuko tunazungumza na Lulu na Kanze kabla. Mwanamume ofisini suti, shati imependeza, lakini akitoka si ajabu kazini kuna kakantini anapiga minofu, samaki, alafu akifika nyumbani wetafuta sukuma ya 20.
Hasa baba yangu we hapo umenena kabisa, ndio hali iliyoko siku hizi. Wanaume kazi ni kwenda na kula paka marondo. Atakwenda mahali akienda ajishindilie marondo, akifika ndani ya nyumba akiwekewa mboga akwambia hii sukuma ina chumvi kali. Sukuma ikipigwa na jua kawaida leta ukali wake enyewe, utasikia chumvi.
Moja kwa moja.
Na mwanamke unayenisikiza, ukisikia mume amesha kuanza sukuma yako ina tena itaitwa yako hiyo sukuma yako ina chumvi kali, jua kuna shimo kwa mtungi. Maanake anapoanza ndio mwanamume huanza kugeuka hivyo. Chakula kitaambiwa kina chumvi nyingi. Wanaume wengi siku hizi huenda wakaketi mahali akaagizia kama ni maharagwe na chapati akala akashiba, akaleta na hiyo minofu akala kidogo. Akifika nyumbani, akifika basi chakula hata fanya nini, hata kula. Ndio nasema kina mama jibidisheni kwa kupika. Ukifika ndani ya nyumba pika vizuri. Utakapopika pia afika vizuri, wamvutia yule baba kufanya nini? Kukaa ndani ya nyumba. Lakini kama upiki vizuri, wataishia kwa marondo.
Na hawa wanawake pia wako nyumbani wafaa tujibu.
na kama kuachi
Kwa nini mashiti mazuri mapya unaweka chini ya sanduku? Wasema hizi ni za wageni, hizi sijui kukaja nani ndo atalalia. Alafu mimi na wewe unatandika jishiti limepasuka ajabu ajabu, umelitandika pale. Unaona? Vyombo vya kulilia hivyo hivyo. Unakuja na kijibeseni cha kuoga mikono kile kilivunjika kama kiliteketea hapo, kiliwekea mshumaa hapo kikateketea, ndio umekileta.
Vya wageni.
Sasa ni mambo gani? Vyombo nanunua mimi, lakini vizuri vizuri havitumiwi mpaka kuje kina Bi Msafwari, kina Lulu na kina Kanze ndio vyatolewa.
Vyapangwa ndio watu leo.
Lakini mimi mwenyewe vyombo vibovu vibovu.
ndio wageni waone kwamba kila kitu kiko sawa.
Na si ndio wageni waone kwamba mna vitu vyombo.
Hapana.
Haya mambo ya kuonesha wageni hayapo haya. Hivi vyombo vyetu bwana. Kuna leo na kesho, huwezi kujua tumeandikiwa expiry date lini huko juu.
Nini?
Sasa tununue vyombo vya shilingi 50,000, 20, 10. Kesho kesho kutwa labda tumekufa, vyombo tumemwachia nani? Hata hatukuvililia. Vina mavyama kwamba mwiko tu. Sasa mambo gani haya? Kweli desturi kama hizi. Sasa mwanamke umependeza, umeng'ara, mwanamume ameng'ara, lakini kumbe mkija mkila ndio kukibishwa nyote mnagutuka sasa. Ili beseni lako liondoe. Ili beseni lako la kuteketea liondoe, hutaki lionekane. Sasa ni mambo gani yale tunayafanya? Yaani lazima pia sisi ndani ya mazingira yetu ya nyumbani tufurahie yale mazingira tuliyojiwekea.
Hapo sasa kabisa.
Kuna shiti jipya litandike.
Litandike.
Saa ingine hata wengine utaona wamesema weekend. Ikifika Jumamosi shiti jipya lishawekwa. Unaona, maana siku hiyo kidogo mzee atakuwepo kwepo. Hizo siku nyingine anasingizia kibarua. Au utaona shiti jipya limewekwa. Kidogo kunapikwa kabiriani, kapilau, kakuku Ndio hivyo hivyo. Sasa ule kuku pia tuwe katika chombo kipya, si watu wanaona tu made in made in Havikuletwa visomo, vilitengenezwa wapi hivi vyombo? Unaona, huo ndo msingi wa leo.
Kwa hivyo kulingana na mazungumzo tunavyoendeleza Bi Msafwari na Mkala, ni kwamba huku kuficha kucha si jambo ambalo litakaribia kuisha hata siku moja. Kwa hivyo ni jambo ambalo litakuwa nasi.
Ndio hapo tunawakumbusha wale walioko manyumbani, kila mtu akaweze kuelewa kwamba nguo huku zinunua uzieke, nguo zako zinunua ukizivaa. Kwa hivyo si useme kwamba hii nguo yangu naenda naye sijui ni wapi. Ikifika tu siku nyingine kwa raha zako wewe mwenyewe vaa, uone kwamba jamani nimevaa na mwenyewe nimekaa vizuri. Maana kuna wengine kabisa hawajishughulishi. Alafu tutarudi kwa hao mababa wenye kujifanya. Kuna mababa wenye kujifanya kwamba utamkuta huyu baba akienda mahali basi kama hata ni vinywaji atanunulia watu kabisa, baba kabisa.
Waka nyumbani kwa liwasukuma.
Ananunua vizuri, akiambiwa kama ni pesa akopeshe, kama ni za school fees atakopesha. Lakini utakuta kwake nyumbani mtoto yatembea na sandals, mama haeleweki, madera ya 150. Sasa utakuta kwamba kwake nyumbani hawezi. Yaani bwana iwatengeza nje lakini kwake hawezi. Tafadhali ni vizuri mtu uanze na kwako nyumbani mwanzo. Unaposema mke wangu, watu waangalie mara mbili, ni mke wake, sawa, yapendeza. Alafu na mke mwenyewe nao pia ujiamini. Unajua mwanamke aliyejiamini utakuta kwamba yule mwanamke kwamba kwa mfano mwanamke amekuwa ni mkali, mwanamke hataki hata akute bwana akizungumza na mtu yote, ni yule hajajiamini uke wake. Lakini ukishajiamini wewe mwanamke na mavazi yako, wewe mwanamke ukisimama umesimama, hakuna mtu atakaye kuchezea ushtuke, utakuwa tu unaona kwamba mimi niko sawa. Lakini kama hujiamini, nataka kuambia nyumba yote ya mwanamke mwenye wivu, kwanza jambo la kwanza hanoni. Maanake huwa kama king'onda kwa sababu ya ule wivu. Alafu la pili inakuwa ni kwamba mwanamke huyu naye pia shida itakuwa ni kwamba kila muonaye roho ina wasiwasi. Mkala sio kwa nini wamezamate. Kila atakayemuona na kufikiri wawaza, kila atakayemuona utakuwa moyo wako.
Nimewaza vitu kucheka.
Sasa nataka kuambia mwanamke aliyejiamini Mkala, ambaye anajua kwamba mimi nitavaa kwa sababu ya mume wangu atakuja, nitakuwa sawa, mimi nampikia mume wangu chakula vizuri, sitingishi nalo na chochote. Basi mwanamke huyu lazima awe amejiamini na yuko sawa, hana wasiwasi wa mambo mengi. Lakini wale wenye wasiwasi ndio hao wenyewe.
Bi Msafwari, kuna jumbe hapa tuliweza kupata wakati mmoja. Kuna mwanamke alikuwa akisema kwamba kila anapovaa vizuri, mnasema kwamba wanawake wavae vizuri kila siku, si Jumapili ama Ijumaa peke yake. Bwanake kidogo humkaripia, humtukana, unaenda wapi?
Na basi huyo bwana ni bwana yule ambaye anatokota hajaiva bado. Maanake mwanamume yote aliyetokota hutaka mke wake aonekane. Hakuna mwanamume ambaye hatapendezewa na mke kuonekana msafi. Labda kama amejipakapaka marangi yale ambaye asieleweka ndio bwana ashtuke. Lakini kama tu ni kule kuvaa kwa sababu ya mume wangu atakuja ama marafiki zake wakiniona, sioni kama kuna ubaya wote mwanamke kufanya nini, kujitengeneza. Na mwanamke hajitengezi kwa sababu yake yeye mwenyewe, anajitengeneza kwa sababu ya mume wake. Ama hujui kujipamba kwako si kwa sababu yako wewe mama, kujipamba kwako kwa sababu ya mume wako Rashid. Akikuona sema
Unajua Bi Msafwari, wajua Lulu anashangaa, lakini sijui anashangaa nini.
hata sijui.
Maana kwa sasa tumependeza kwa ajili ya kazi. Au sio?
Huku unapendeza kwa ajili ya kazi, lakini pia ukifika nyumbani lazima kuna nguo fulani ambayo utasema kwamba wacha nivae hii kwa ajili ya Rashid.
Wewe ni double up.
Yes.
Unanielewa? Umependezea kazi na pia ukapendezea mume. Unanielewa? Lakini hutaki kulikubali ile jingine. Na ndio maana unaona siku hizi wanawake wanavaa visuruali vingine vinafanana na rangi ya ngozi, alafu vimeshika ngozi.
Ya ngozi.
Sasa kusudi lake huwa ni nini? Anataka tuone akiwa hana nguo yukoje ama anafanya nini?
I feel free.
Maanake hii nguo, hichi kitambara kinafanana kabisa na rangi ya ngozi na nguo imeshikana na ngozi pap. Sasa anataka tuelewe vipi?
Sasa
Alafu pale nilipokuwa nacheka isije nikasahau. Unajua kuna watu wa ajabu ajabu sana. Haya mambo tunazungumzia mambo ya ufeki ambayo Kanze anasema je ataisha, hayaishi. Utamwona mtu anajua Amina hupita hapa akienda chukua watoto skuli na ndio ninayemtaka. Na akipita pana msikiti. Kwa hivyo mimi nakaa msikitini. Kila akipita salamu aleikum Amina. Huyu mwingine anajua Kanze yuenda Mavuno. Kwa hivyo mimi najibanzika naenda zangu Mavuno Church.
Mavuno.
Kwa hivyo ukifika usema yule kijana mzuri anakuja kanisani, lengo lake akupate tu.
Wala.
Akishakupata si mtu tena wa kanisani, si mtu tena wa salamu aleikum pale kwenye kiambaza.
Kabisa.
Ona, sasa lazima tuwe makini, huyu mtu umvumilie kwa muda mrefu, muone kama kweli haya ni mambo yake ama si mambo yake.
Ni ya kweli ama si ya kweli?
Ila tutavuka.
Kweli kuna watu waambiana, Mkala, ukitaka wasichana wazuri wazuri nenda pale kwa Pastor Lai, lile kanisa lile. Mimi nikitaka kuoa nitaanza kwenda lile kanisa. Sasa wako vijana wengi sana na hata wanawake pia wengine, mtu akitaka kuolewa sasa ndio yajifanya yeye ni church goer, yeye ndio kuswali sana, kujihifadhi sana, lakini ni yule yule tu, bado ni mbwa mwitu.
Atakapokuwa ameolewa, hata kule kuambia watoto, hata kule kukuza watoto katika misingi ya kidini hakuna, na vitamshinda.
Vitamshinda maanake hanavyo ndani ya nafsi.
Mgala, kidogo labda nikurudishe nyuma, kuna mahali Bi Msafwari alizungumza ukagonga kichwa. Sasa alizungumzia
Yani wajua kuna misongo hii. Nafikiri kuna msongo mmoja mwa siku hizi nafikiri unaitwa Abuja. Kuna fundo kubwa la nyele yani, lakini nyele bandia. Kiasi ya
Sasa unazungumza kama wanaume.
kuwa mtu analisonga lile tarehe 3 Septemba hii na litakaa pale kwenye kichwa miezi 3, 4, 6.
Miezi 9.
Sasa kila saa nafikiria kuna sijui ni chawa ama ni makoko. Sasa ndio unamuona kila saa anajipiga piga akijikuna kuna.
Tatia bairo.
Lakini zile nyele usipate bahati nzuri mbaya pua yako ipite karibu na hizo nyele. Lazima ile harufu lote utalisikia. Na kama ni mume na mke, lazima hamna vichwa vyenu kuna wakati vinakaribiana. Kwa hivyo unalivumilia tu ile harufu. Mpaka lini? Naweza fika wiki ya 3 nikajua ili jinyele sasa pale nilipofika sitaki tena. Hata naweza nikamwambia ukitaka kulala, wajua ukilala ukifunga kilemba wapendeza sana.
Tosha mkana, tosha.
Upendezi, nataka ufumbe hiyo harufu yako ubaki nayo wewe.
Kabisa.
Washindwa kumwambia kwamba nywele zako zanuka.
Ni kilemba mkala ama ni stocking, si wanavaa stocking. Stocking ya
Manake wajua wazo langu ni kwa sababu sina hela labda kukupeleka
Tosha, tosha jamani.
stocking.
saluni, sio? Sasa nikikwambia hizi nywele za nuka, sema zataka pesa na sina.
Kwa hivyo usilalamike, usilalamike.
Sasa nitafanya nini? Nitakwambia zifunge kilemba.
Haya, tosha mkana.
Hapana.
Mtazamaji,
Sasa pesa ndio za kuosha hapo sasa.
Ndio hapo sikutakata kwako tu.
Si lazima uende salon.
Na hapo ndio unakuta mwanamume anabadilikia, hakwambii, anabadilika. Kwa hivyo mpenzi unayesikiza, zako zimemaliza siku ngapi nywele hazijaoshwa?
Hivi ulivyo Lulu, mtu atajuaje umesongwa humo ama umefunga tu kisi? Mtu atajuaje? Si usafi wako tu. Na si unapendeza. Basi ndio maneno hayo.
Usafi ndio wa muhimu kwa mwanamke aliyeko nyumbani, hata mwanamume pia.
haya.
Kuna wengine soksi zao huwa zatusumbua. Kwa hivyo kama uko hapo nyumbani, hakikisha kwamba usimharibu mwenzako, kwa sababu kusema ule kweli, usafi ni wa maana.